Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba wamekuwa wakihusishwa kuwasajili wachezaji kutoka katika timu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania ili kukiimarisha ama kuimarisha pia kikosi chao msimu ujao. Moja ya taarifa ambazo pia zimekuwa zikichukua sana nafasi hapa nchini kwetu Tanzania, na hizi nimeona ni vyema kukujuza kwa kushirikiana pia na uchambuzi wa Mwalimu Kashasha ambaye ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania na amezungumza maeneo anayofikiri yanafaa zaidi. Karibu sana popote pale ulipo, ungana nami moja kwa moja tuweze kujuzana, lakini pia kupata taarifa hizi kwa undani zaidi na kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi elewa kwamba tena nami moja kwa moja nikwambie kongole na shukran sana. Miongoni mwa wachezaji ambao Simba wamehusishwa nao mpaka sasa ni striker wa DC Motema Pembe, Mpiana Moses, Michael Sarpong wa Rayon Sports, Bakari Nondo Mwamnyeto wa Coastal Union na wengine, jambo ambalo pia limemuibua mchambuzi wa masuala ya soka nchini Alex Kashasha kuweza kuweka wazi maeneo ambayo anafikiri ni muhimu zaidi Simba wakayatazama na kuweza kuyapa jicho la ziada katika usajili wa msimu ujao ili kuweza kuwa bora zaidi ya msimu huu, ambako wekundu hao wa Msimbazi Simba msimu huu pia mwishoni hapa watakuwa na wakiwakilisha taifa ama Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, na ni kutokana na kwamba tayari ndo mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na unapokuwa bingwa wa ligi yenu kwenye taifa, maana yake unakuwa unashiriki michuano ya kimataifa inayoandaliwa na CAF, na Simba amefanikiwa kulifanya hilo ikiwa ni siku chache tu zilizopita ambako alikuwa amesalia na michezo sita, huku ndiko akatangazwa kuwa bingwa kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia ametinga katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam FA ambako litachezwa fainali yake tarehe 2 mwezi wa 8, Nelson Mandela pale Sumbawanga, Rukwa. Lakini Kashasha anasema kiwango ambacho wanaonesha Simba msimu huu katika mashindano yote ya hapa ndani ni bora kuliko timu nyingine nyingi ambazo wamekutana nazo, kwani walionekana kuwazidi katika maeneo mengi sana uwanjani, katika uchezaji, lakini hata katika timu tukua pamoja. Simba wamewazidi organization la timu, umoja wa timu, kucheza kwa pamoja muda wote, na hata wakifungwa mara zote hawa cool down, mara zote wamekuwa wakiwa juu ama wako juu zaidi kwenye mchezo wao. Anasema sina wasiwasi na kikosi cha Simba ambavyo amekiona, ama hana wasiwasi na ambavyo amekiona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mashindano yote hapa ndani, kwani walikuwa katika kiwango bora ambacho kimeweza kuwapa mafanikio, ukiondoa mashindano ya kimataifa ambayo waliishia katika hatua ya awali. Simba wana wachezaji wengi imara ambao wengine hawatumiki katika kikosi chao mara kwa mara, na kama ingetokea kwenda katika timu nyingine ya hapa ndani wangekuwa wanacheza kwenye mechi nyingi. Kwa maana hiyo sioni kama wanatakiwa kufanya usajili mkubwa. Kikosi cha Simba kwa hapa ndani wala hawana shida, kwani kama wangekuwa wanacheza mashindano ya ndani tu na watabaki ama wakabaki na timu yao ile ile, wanaweza pia kufanya vizuri tena msimu ujao, ila wanatakiwa kusajili kutokana na kwenda kushindana katika mashindano yao ya kimataifa. Simba wanatakiwa kuangalia katika mashindano ya kimataifa msimu uliopita walifeli wapi na wakaondolewa pia katika hatua za awali, lakini watakiwa kusajili wachezaji bora ambao watakwenda kushindana na wale ambao timu zao malengo ya kwanza ni ubingwa wa Afrika. Nimeona Simba wanahusishwa sana na usajili wa wachezaji wengi mpaka sasa, lakini mahitaji ya kikosi chao si zaidi ya wachezaji watano, na wanatakiwa pia kuanza na beki mmoja wa kati na pembeni kiungo mmoja mkabaji na washambuliaji wawili au watatu, lakini wawe na uwezo mkubwa zaidi ama wawe na uwezo wa kucheza wakitokea pembeni, lakini ubora katika kufunga hata kama watapata nafasi moja katika mechi husika. Ni maneno ambayo alizungumza mwalimu Alex Kashasha kwenye uchambuzi wake kuhusiana na alivyokitazama, anavyokiona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo anafikiri wakifanya usajili inaweza kuwa bora kwa upande wao, lakini pia inaweza ikaongeza kitu hata kwenye kikosi chao kuelekea huko katika mashindano mbalimbali ambao binafsi tumeanza kuyaona, tumeanza kushuhudia kile ambacho kimefanyika. Tumeona Simba wenyewe, tumeona kile ambacho baadhi ya wachezaji ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuwa na mustakabali mara baada ya kuweza kufuatilia na kuweza kufanya kile ambacho binafsi kama kikosi, kama timu wamefikiria kuweza kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kaingia katika swala hilo ama katika usajili katika msimu ujao, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yamewaendea wekundu hawa Msimbazi Simba. Na kwa kiasi kikubwa ukweli ni kwamba wamekuwa kwenye kiwango kizuri hapa nchini kwetu Tanzania katika ligi kuu. Wamekuwa katika uwezekano mkubwa licha ya mapungufu kadhaa ambayo yameendelea kuonekana kitaalamu ukitazama mchezo, lakini ukweli wanahitaji kuweza kufanya usajili mdogo tu, sio mkubwa sana, wa maeneo tofauti tofauti, ikiwemo hapo wanapozungumzia mabeki. Watu wengi wanazungumzia mabeki wa kati. Ni kweli kwamba kunatakiwa kufanyike walau usajili wa kuweza kuongezea nguvu kunako mashindano ya kimataifa, lakini pia wanatakiwa kufanya usajili wa beki mmoja pembeni, na hili pia nadhani ni moja ya vitu ambavyo vitaweza kuwabeba na kuwasaidia zaidi kunako mashindano ya kimataifa, kwani ni moja ya vitu ambavyo nadhani vimekuwa katika uwezekano mkubwa pia wa kuzungumzwa, lakini pia kuwekwa bayana na baadhi ya wachambuzi, na hili ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuwa na mustakabali wa aina yake kama itawezekana kuweza kupata aina ya wachezaji ambao wana mapungufu nao. Nadhani itawasaidia pia kwenye mashindano tofauti tofauti ambayo wao binafsi wanafikiri itafaa zaidi kuweza kuwasogeza na kuwafikisha pale ambako nadhani kimeonyesha kwamba kikosi hicho kina dhamira ya dhati kuelekea katika mashindano ya kimataifa, ambako huko nako kuna timu bingwa zingine ambazo zimeshinda katika ligi zao, ligi ambazo ni bora pia, na kwa hivyo watataka kuwa na kazi ya ziada pia kuweza kuhakikisha kwamba wana prove na kuweza kufanya hayo, kuweza kusogea zaidi ya hatua ambayo walishawahi kuweza kuifikia. Simba ni moja ya klabu ambayo imeonyesha soka zuri sana hapa nchini kwetu Tanzania, na mpaka sasa wamefungwa michezo minne kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambayo unaweza ukachukua ule wa Young Africans, Mwadui, lakini pia kuna ule mchezo wa Mbao ni miongoni mwa michezo waliofungwa, mchezo wa JKT Tanzania. Hiyo ndio michezo pekee ambayo Simba wamefungwa mpaka mzunguko wa 35, na hivyo kufanikiwa kuwa na rekodi ya kipekee, lakini pia kutoa ubingwa wakiwa na michezo sita mkononi ni moja ya rekodi nyingine ambayo wameiweka kwenye ligi kuu Tanzania bara, na nadhani moja ya vitu vikubwa pia ambavyo watajivunia zaidi wekundu hawa wa Msimbazi Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Kumekuwa na taarifa pia kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison ambaye alisusia siku ya mchezo wa Simba na Young Africans, ambako alipotolewa aliondoka moja kwa moja, kitu ambacho pia ni utovu wa nidhamu, na kuanzia hapo hajawahi kuonekana tena katika mazoezi ya wanayangwani hao wananchi, na ameonekana katika mitaa mbalimbali akipasha ama akifanya mazoezi katika maeneo mbalimbali, ikiwemo ikidaiwa kwamba ni Ndondo Cup anafanya na watu wa mtaani. Na mara baada ya sasa kuulizwa kwa Hassani Bumbuli ambaye alijibu kwa machungu na hasira kuhusu mchezaji huyo, anasema acha aende tu, sisi anatuona wajinga kuvumilia maujinga yake. Yani utakuta umekaa zako tu, ana kipaji, anakupiga kwenzi bila sababu, tunamwachia huko kwingine. Ujinga kama huo hawavumilii kabisa. Maneno ambayo anayazungumza Hassan Bumbuli kama sinema hivi. Kumbe kuna vimbwanga vingi vinatokea behind, lakini watu wameendelea kuvivumilia na kwa kiasi kikubwa yote yanaendelea kuchukua nafasi, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yameendelea kuchukua nafasi. Lakini pia kuna habari ambazo ni kwamba Ali Niyonzima, mchezaji wa Kiraka toka Rwanda ambaye anacheza central back, defense midfielder, holding midfielder na attacking midfielder, ameshindwana na Young Africans dau ambalo alitaka apewe dola 60,000 na mshahara wake dola 5,000. Kikao chao cha saa 5 hakikupata mwafaka, ukaamua watafute mabosi wa Simba ambao pia na wenyewe walimueleza kwamba hawahitaji mchezaji wa aina yake. Sasa swali ni kwamba kama wameshindwa kuelewana na Ali Niyonzima, je, wataweza kuelewana na wachezaji wakubwa kina Tuisila Kisinda na wengine wakati mambo yanaendelea kuchukua nafasi, kwa sababu tunafahamu kwamba huu ndo wakati pekee wa Young Africans kufanya marekebisho ya walau msimu ujao kuweza kuwa bora zaidi, na kama hili linashindikana itakuwaje kwa baadhi ya wachezaji wakubwa wenye hadhi kuendana na klabu ya Young Africans, lakini pia kuendana na wakati ambao linachukua nafasi. Acha wafu wawazike wafu wao, na yote tuache tusubiri kuweza kuona kwamba itakuwaje mara baada ya dirisha kuweza kufunguliwa. Nadhani linafunguliwa Agasti mosi mwanzoni kabisa pale, na likishafunguliwa tutaanza kuona atakayechanga karata turufu Maana mchango wa karata turufu, changae vizuri karata zake ndiye atakayepata turufu njema zaidi. Tusubiri kuweza kuona. Tukumbuke pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa Oktoba wachangaji wa karata turufu na wenyewe pia watatuambia wamefikia wapi kwenye mchezo hapa kwenye usajili, ndiye atakayechanga karata turufu. Tukutane kwenye ligi kuu msimu 2021, tukutane vya bingwa barani Afrika na mashindano ya CAF haya. Simba naye anashiriki kama klabu bingwa hapa nchini Tanzania ambaye ndiye alifanikiwa kutoa kombe hilo kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia ametinga katika fainali za kombe la Azam Sports Federation Cup, nazungumzia kombe la shirikisho la Azam. Tukutane kwenye karata turufu, nani atapata usajili bora katika msimu huu?